Assure you that I'm going back, not as I came.
Yeah.
Yes.
So you learn a lot of things.
Yes, we've learned a lot about the Word of God.
The first one, yes, the first thing that you'll never forget that you learn in this conference.
Yes.
I need only one. One.
Only one, that I need to be righteous.
Yeah.
I need to live a holy life.
Yeah.
Yes, so a life that shall please God. I need to forget myself in order to fulfill the will of God.
Oh. Oh, thank you.
Yes.
Okay. What do you want to say to people in Tanzania? What do you want to tell them? They're just looking you through KST TV in this YouTube channel. What do you want to tell them?
I want them to come and join PAMA. PAMA has got a very great vision. We are looking at Africa, spreading the gospel all over Africa.
Yeah.
So I feel it's a very great vision that they have. So they should come and join PAMA so that we can spread the word of God all over Africa.
Oh. Oh, thank you very much. God bless you. Now, I think today is the end of this conference, and that is your.
For your open heartness. You've opened your doors. You've opened your Addis Ababa. You've opened the areas for us to come in and to sow into your lives. Thank you for all the leaders that were part of the conference. It is not the last time that we will meet. It's not the last time that you will hear from us. It is not the last time that we will liaise, because we have got now an open door here in Addis Ababa and to spread it for the gospel of Jesus Christ. Thank you very much for all the leaders, for all your time and your support, and we really appreciate it. And this is the beginning of a new season in Tanzania. It's the beginning of a new season in Addis Ababa with the churches and with the people in South Africa, in Tanzania, the people.
Kusimama katika madhabahu yake na kuweza kumtumikia.
Amen. Na umetangia ufike mara ya kwanza kuanzia tarehe 19 kwenye kongamano mpaka kongamano leo linaisha. Ni nini ambacho umejifunza kwenye kongamano kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Nipatie mambo matatu tu ambayo umejifunza kwenye hili kongamano.
Na cha kwanza nimebarikiwa sana. Cha pili, mkutano ulikuwa mzuri, yani nimebarikiwa sana sana, nimefurahi kwa sababu sikuweza kutegemea kama itakuwepo hivi, lakini ni kwa neema tu za Mungu na Mungu.
Jina langu naitwa Winifrida.
Winifrida, umejisikiaje baada ya kufika kwenye kongamano hili kuanzia mara ya kwanza ile, yani kuanzia mwanzo wa kongamano mpaka mwisho huu?
Najisikia vizuri, pia nimebarikiwa, pia napenda kuwakaribisha na wengine.
Na umejifunza nini kwenye kongamano?
Nimejifunza vitu vingi sana kuhusu biashara, nimejifunza kuhusu biashara, nimejifunza jinsi ya kuishi na watu, nimejifunza pia hata kuishi na Mungu wangu.
Nimeona kwamba unamchezea Mungu sana. Vipi, nini siri ya kumchezea Mungu ulionayo?
Ukiwa kwa Yesu lazima uwe na furaha. Kwa hiyo kwa Yesu ni kudansi.
Sasa wewe kama kijana ambaye upo kwa Yesu, unashauri nini vijana wenzako ambao bado hawapo kwa Yesu? Unawashauri nini?
Mimi nawashauri vijana wengine wote wamkimbilie Yesu kwa sababu majibu yao yote yapo kwa Yesu.
Watu wengi wamevaa kiutamaduni na tayari wako hapa katika kongamano hili la kimataifa ambalo lilikuwa linaendelea hapa, na leo ikiwa ni siku ya mwisho ya hitimisho ya kongamano hili. Ndio maana leo watu wamevaa katika tamaduni, kiutamaduni. Ndugu mtazamaji, nitakuletea mambo mengi sana.